Balozi Meja Jenerali Wilbert Ibuge, ambaye pia ni mwenyekiti wa klabu ya gofu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania Lugalo, ametoa rai kwa wadau kuendelea kushirikiana na jeshi hilo katika kukuza vipaji vya gofu nchini, hususan kundi la vijana, ili kupata wawakilishi wazuri watakaoiwakilisha nchi kimataifa. Balozi Meja Ibuge ametoa rai hiyo baada ya kugawa zawadi kwa washindi mbalimbali wa NCBA Golf Series kwa lengo la kupata washindi watakaoiwakilisha nchi kwenye mashindano ya kikanda ya NCBA yatakayofanyika Nairobi nchini Kenya Novemba mwaka huu.
Mchezo wa gofu sio kwa ajili ya matajiri peke yao, hapana. Mchezo wa gofu ni sehemu mojawapo ambayo vijana wanaweza kujifunza na hadi wakapanda kuwa wataalamu kwa maana ya pro golfers. Kwa hivyo tukizingatia uhalisia wa kwamba vijana ni wengi zaidi katika taifa letu, nitoe hamasa kwao kwamba hii ni sehemu mojawapo inayowezesha kuwapatia ajira, lakini kujiajiri kutokana na utaalamu wao watakaokuwa wamejifunza. Kwa hiyo TPDF Lugalo Golf Club tuko tayari kuendelea kushirikiana na wadau wengine kama ambao NCBA tumeshirikiana nao kwa ajili ya kutekeleza jukumu hili.
Kwa upande wao, wawakilishi wa NCBA wanaamini kuwa kuendeleza mchezo wa gofu nchini ni sehemu ya kujenga jamii yenye maendeleo kupitia mchezo huo.
NCBA Golf Series ni mchezo ambao tunaamini golf, tunaamini kwenye maarifa, golf tunaamini kwenye hesabu, golf tunaamini kwenye kujenga mahusiano baina ya mtu mmoja na mwingine, golf tunaamini kwenye kujenga biashara baina ya mtu mmoja na mtu mwingine. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunapojenga kizazi hichi ambacho kinatumia akili, ambacho kinatumia maarifa, ambacho kinatumia muunganiko, tunatengeneza jamii yenye maendeleo.
Today's event was not only about sport, but was also about community. It was about creating a space where youth and the women find encouragement, where businesses and policymakers connect, and where Tanzania shows its strength and potential. This is what NCBA stands for: inclusivity, empowerment, and progress.
Nao baadhi ya washindi wa NCBA Golf Series wakawa na haya ya kusema kuhusu mchezo wa gofu.
Ningependa kutoa wito kwa watu wote kwamba kwa rika lote, mtu yeyote anaweza akajifunza huu mchezo. Binafsi nimeanza kujifunza huu mchezo nikiwa na miaka 28 na sasa hivi nacheza vizuri tu. Kwa haina umri wala haina jinsia.
Upande wa wakina dada, ninachopenda kuwaambia ni kuweka bidii ya kufanya mazoezi ili kuweza kushinda ama kufanya vizuri. Na pia napenda kutoa ujumbe kwa makampuni ama wadau wajitokeze kwa wingi kuja kudhamini mchezo wa gofu, wawekeze kwenye mchezo wa gofu. Na vile vile na washauri wa kina mama kuwaruhusu watoto wadogo wa kike wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuja kufundishwa mchezo huu wa gofu. Walimu wapo hapa Lugalo siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili wanapatikana.